Ni biashara gani inalipa? Ni biashara gani unaweza kuifanya katika mtaji mdogo na kupata faida kubwa? Hayo ni maswali yanayokuja katika kichwa chako pale unapotaka kuanza kufanya biashara yoyote ile. Leo Shilingi ipo katika biashara ya bustani za maua na ukoka. Nafahamu umeshawahi kupita pembezoni mwa barabara na kuona watu wakifanya mradi huu. Pengine ulijiuliza maswali, hawa watu wanafaidika au ni kwa nini wameamua kufanya biashara hii? Basi leo Shilingi inakupa mlolongo mzima kuhusiana na mradi huu. Ukienda katika nyumba za ndugu, jamaa na marafiki ama mahotelini na ofisini, utakuta kumepambwa na maua mazuri kabisa. Lakini pia ukipita pembezoni au nje ya maeneo hayo, utakuta kumezungukwa na ukoka maridadi kabisa. Hii inaonyesha ni jinsi gani watu wanavutiwa na mandhari nzuri, lakini pia inaonyesha jinsi gani ni fursa kubwa ambayo wewe unaweza kuichukua ili kujiingizia kipato. Acha nikueleze jinsi ya kufanya biashara hii. Kwa wale wenye mitaji mikubwa hufanya biashara hii kwa njia ya kisasa ambayo huitwa greenhouse. Lakini Shilingi inaangazia katika njia hii ya bustani za wazi ambapo watu hupandikiza maua kwenye makopo au mifuko. Lakini pia watu huotesha ukoka katika maeneo hayo kwa ajili ya biashara. Kitu cha kufurahisha sana kuhusiana na biashara hii ni mtaji. Unaweza kuanza kwa mtaji mdogo na kupata faida kubwa. Kwa mtu mwenye kipato cha chini kabisa anaweza kuanza kwa 300,000 mpaka 500,000, lakini mwisho wa siku atapata faida ya shilingi 2,000,000. Huoni ni fursa hiyo? Nafahamu kwa sasa wewe ambaye ulikuwa na wazo la kuanza biashara umeshapata hamasa ya kujikita katika mradi huu. Basi wacha nikupe mambo kadhaa ya kuzingatia ili shilingi hii iweze kuingia mfukoni mwako. Kitu cha kwanza ambacho ni muhimu katika kila mradi ni maarifa. Kabla ya kuamua kumiliki bustani yako, ni vyema ukapita katika bustani za watu ambao wamefanikiwa ili uweze kujifunza ni kitu gani wamefanya mpaka kufikia mafanikio yao. Ni lazima ujue kwamba ni muhimu sana kupata maarifa kwa sababu mafanikio yapo mikononi mwa watu. Kitu cha pili na cha kustajabisha ni ardhi. Huhitaji kuwa na ardhi yenye rutuba ili kufanya biashara hii. Maua hupandikizwa kwenye makopo na mifuko, lakini pia ukoka unaoteshwa pwani na unaota. Kitu cha muhimu kabisa ambacho unatakiwa kuzingatia ni maji na mbolea. Nafahamu swali linalokuja katika kichwa chako sasa ni wapi pa kupata ardhi. Kuna maeneo mengi sana nchini Tanzania ambayo yamejaa uchafu. Unachotakiwa kufanya ni kwenda katika serikali za mitaa na kuomba nafasi ya kutumia maeneo hayo. Nikwambie, hutoweza kunyimwa kwa sababu mradi huu ni sehemu moja ya utunzaji wa mazingira. Kitu kingine cha msingi na cha kuzingatia ni mbegu bora. Mbegu za maua zinaweza kupatikana kuanzia shilingi 500 na kuendelea, na ukilikuza vizuri ua lako unaweza kuliuza mpaka shilingi 5,000. Ukija kwenye upande wa ukoka unaweza kununua kuanzia 15,000 mpaka 70,000 kulingana na aina ya ukoka, lakini pia ukubwa wa eneo lako. Kuna aina mbili za ukoka, kwanza Brazilian, lakini pia Canadian. Brazilian iko juu kidogo. Mbegu ya Brazilian unaweza kuinunua mpaka 70,000, lakini Canadian huanzia shilingi 15,000. Vile vile inabidi upate udongo. Kwa watu ambao wako maeneo ya pwani, maeneo mengi yamezungukwa na mchanga. Hivyo ni vyema ukapata udongo ambao utaweza kuutumia katika kupandikiza maua yako. Kenta moja ya udongo inaweza kupatikana mpaka kwa shilingi 50,000, ambapo unaweza kutumia kuotesha maua mengi sana na usihitaji udongo mwingine mpaka pale utakapoyauza maua yako. Pia inakupasa ufahamu, ili uweze kukuza maua yako katika ubora unaostahili, unahitaji kupata mbolea. Mbolea katika kiroba cha kilo 50 huuzwa mpaka shilingi 1,000, na kiroba hicho kinaweza kutumika katika maua mengi sana. Ila kitu cha muhimu sana ambacho unapaswa kukumbuka ni kwamba mbolea ikizidi katika maua inaweza kuharibu, hivyo inabidi utumie kwa kiwango kidogo sana. Maji ni uhai na yana mchango mkubwa sana katika mradi huu. Hapa unaweza kutumia maji yoyote haya, haijalishi ni masafi au machafu. Kwa mfano, watu wanaofanya mradi huu pembezoni mwa barabara hutumia maji yanayopatikana kwenye mitaro. Mwisho kabisa ni usimamizi bora. Unaweza kuwa na vyote hivi: maji, mbegu bora, ardhi, lakini bila ya usimamizi wa biashara yako unaweza kuipoteza bila kujua. Kwa mfano, maua hayahitaji jua kali, hivyo wakati mwingine ni vizuri ukayahamisha kuyapeleka sehemu yenye kivuli. Lakini maji yakizidi kwenye maua yanaweza kuoza. Hivyo inakupasa ufahamu kwamba Maarifa katika utunzaji wa biashara yako ni muhimu sana. Hebu tufanye mahesabu kidogo. Kwa mfano, umenunua maua 100 kati ya haya Jesus Crown, Exora na Golden Palm. Yote kwa pamoja yatakuwa shilingi 150,000 kama yatakuwa yamenunuliwa kwa shilingi 500. Halafu ukanunua kenta moja ya udongo ambayo ni shilingi 50,000. Ukaamua kuongeza na makopo 500 kwa ajili ya kuoteshea maua yako ambayo kopo moja huuzwa kuanzia shilingi 200. Yote kwa pamoja yatakuwa 100,000. Ukasema uweke na ukoka wa shilingi 70,000 katika bustani ya square mita 80 ambayo ukistawi unaweza kutoa viroba 320 vya simenti. Ukaona utenge na 150,000 kwa ajili ya matunzo ya miezi mitatu.
Kwa hiyo kwa pamoja utakuwa umeanza na mtaji wa shilingi 520,000 tu.
Sasa baada ya miezi mitatu ukaamua kuuza yale maua 300 kwa shilingi 5,000. Kwa pamoja utapata 1,500,000. Lakini pia ukaamua kuuza vile viroba 320 vya simenti, ule ukoka aina ya Canadian, kwa pamoja utapata 1,600,000. Ukipiga mahesabu itakuwa 3,100,000. Embu toa ule mtaji wako wa shilingi 500,000. Utakuwa umepata faida ya 2,580,000. Huoni kuwa ni faida kubwa hiyo? Kwa mtaji wa shilingi 500,000 tu, 500,000 tu umepata faida ya 2,580,000. Ni wakati wako wa kuchukua fursa hii. Kwanza, changamoto kubwa sana ni maji. Watu wanaofanya biashara hii pembezoni mwa barabara hutumia maji ya mtaroni. Hivyo wakati wa kiangazi kunakuwa na uhaba wa maji. Changamoto nyingine, maua huhitaji uangalizi mkubwa sana kwa sababu huweza kuharibiwa na jua kali sana, maji kuzidi au wadudu. Hivyo ni muhimu sana kuyaangalia maua yako kwa ukaribu ili kuepuka hasara. Pia ni lazima ufahamu unaweza kukaa wiki nzima au zaidi bila kuuza maua. Kama biashara nyingine, kukosa wateja ni jambo la kawaida, hivyo inahitaji uvumilivu.
Hebu tumsikilize mtu aliyefanikiwa katika biashara ya maua.
Kwa jina naitwa Shiza Mashoka, ni mkazi wa Mbezi kwa Msuguri. Shughuli zangu mimi ni hizi za kuuza maua. Kiukweli ni shughuli moja nzuri, nilizianza mnamo mwaka 2008. Nilikuwa nikipita humu kwenda kwenye shughuli za ujenzi, nikawa ndo naona kuna wenzetu wachache katika ile eneo, ilikuwa ni sehemu hii hapa mwanzo tu. Nikaangalia mbona hawa kidogo hizi shughuli kinecha zangu, nikasoma nikaona ni mchezo mzuri. Wakati huo ulikuwa ni poli pote hapa. Kwa kifupi mimi ndo nimeamsha hii michezo ya maua hapa. Niliamua kufanya hii shughuli kutokana na jinsi nilivyokuwa nikipita nikioji maelezo yao wanavyonielekeza, na mimi shughuli ambayo nilikuwa ninapita ninayoenda kuifanya nikaona kuna utofauti. Kiukweli mafanikio ni makubwa sana na ni mengi na wala si yani hayahadisiki. Fanikio kubwa ninalikubali sana ya jamii niliyowezesha mpaka sasa hivi jinsi wanavyoishi. Kwa mimi binafsi nina mafanikio makubwa sana. Kiukweli sikutegemea yani kama nitakuja kuwa na nyumba ya ghorofa. Maana nashukuru Mungu amenijalia nimejenga ghorofa hii moja. Lakini nilianza kuishi hapa nalala nje kama una mara kwenye turubai. Lakini kwangu mimi kwa Msuguri na nyumba yangu ghorofa moja. Changamoto kwa kweli zipo ndogo ndogo, haina changamoto kubwa sana. Changamoto ninazokumbana nazo ni za maji. Maji kama kwa wakati wa kiangazi huwa ndio huwa yanatusumbua sana.
Hivyo ni wakati wako sasa kuacha kulalamikia ukosefu wa ajira na kwenda kubadili maisha yako kwa mikono yako mwenyewe. Mpaka wakati mwingine.